Chill, Hakim niko hapa. Ngoja nipige nyundo kwanza ili nani hukumu yako ikae sawa. Jamani, huyu sio nani. Huyu ni mtu mwema. Sio na, nafikiri mmemchanganya. Hana shida huyu. Mwani block. Nimeona pia aliblokiwa hata kwenye live yangu. Hana shida huyu. Huyu ni mpambanaji.
Ah, Brother Nuru, nilichokuja kugundua sasa hivi hawa maharamia hawa wakiona mtu anapanda hapa juu ambaye yuko vizuri, wanatumaga meseji nyingi za uongo.
Yo.
Kwa hiyo ni kutumia tu akili.
Yeah. Ya, huyu ana shida.
Yamekuwa yakifanya huo ujinga sana.
Huyu ana shida. Huyu ana shida tena ni victim mkubwa sana.
Nuru, waambie identity yangu unayo wewe, wao waleta identity yao hapa tuone.
Ilibakia mimi namfahamu.
Pumbafu sana.
Huyu namfahamu, msije mkamnani mwani block. Moderator hata kule kwangu mtoe huko kifungoni. Hana shida huyu. Huyu ni victim mmoja mkubwa sana. Nitakuja kuambia siku moja. Amenusurika kufa huyu na nani. Kwa hiyo hata wakati anaongea hapa mjue kabisa ana nani, anaongea kwa uchungu pia. Huyu hana shida, msije mkamnani. Mshaona ile jina sasa, wasije wengine wakafungua akaunti kama ya kwake ili waendelee kupiga nyundo ndugu yangu.
Kaka Nuru, mimi ni mwenyewe niko nimesomea IT, nitabadilisha mpaka hawatoweza kunikamata hawa. Wewe ngoja, wewe achie, wewe niachie mimi.
Right, okay. Okay, usijali, pole sana, pole. Na niliona ulinipigia simu sana. Sema nilikuwa bahati mbaya safarini. Okay, jamani, kitu kimoja ambacho ni kizuri ambacho nafikiri kila mtu inapaswa afahamu. Nitawakumbusha tena. Sisi Watanzania wote ni victim. Na ndiyo maana mpaka sasa hivi nyinyi hamjalala. Ingekuwa mna raha nyie, mngekuwa mmeshalala. Na ashukuriwe Mungu, at least mnaweza mkapata hela kidogo kwa ajili ya kununua bando. Mpaka sasa hivi mnatutazama hapa moja kwa moja, hamko na raha. Na kingine, mnafahamu kabisa mambo tunayopitia Watanzania ni mambo mabaya. That's why mko hapa. Sio, unanisikia? Msije mkaingia mkumbo kwa kigrupu kidogo ambacho kinasema kataa maandamano. Wale ni mabumunda. Wale ni watu ambao wamefungwa ufahamu, wamelogwa, fahamu zao zina fangasi wale ndugu. Haiwezekani mtu na akili timamu, unaona kabisa ndugu zetu wamekufa na kitu ambacho tunakipambania unakifahamu, afu unapindisha ukweli. Hautakuwa sawa. Hautakuwa sawa. Kingine ni waombe wanaume wenzangu. Wanawake ndio wamekuwa mstari wa mbele sana kwa ajili ya kupambania. Wanaume tunahesabika wachache. Umeelewa? Ni muda wa kuamka. Wazee, Mungu ametupa hii nguvu kama wanaume kwa ajili ya kuzungumza, kusimama on behalf of nation. Inasikitisha sana kwamba jopo kubwa la wanaume wengi wamekuwa machawa. Tutadaiwa. Tuko sehemu sahihi sana, tuko kwenye wakati mzuri sana, at least tunabadilika kidogo. Sijui unanielewa? Kama imefikia kipindi live za umbea hazipewi first priority, sasa hivi tunakuja kwenye haki, tuko hatua nzuri sana. Tunaendelea vizuri. Yaani mgonjwa anaendelea vizuri. At least anaweza akanywa maji sasa hivi. Tunaendelea vizuri. Ninawaomba sana, ninaomba sana kama tumepata kibali cha kuongea na ninyi na mkatusikiliza. Ninaamini kwa 100% Watanzania wengi wanapenda haki, ila ni hofu mioyoni mwao. Ila niwaambieni, kama tutasimama wote, Watanzania wote tukawa kitu kimoja, tukasahau habari ya UCCM, tukasahau habari ya Uchadema, tukasema sasa tuna restore kwanza nchi yetu, alafu mambo ya chama tutakuja baadaye, kwa sababu nchi yetu sinaongozwa na vyama vingi, japo tunajua vinapigwa nyundo hata hivyo vyama, hata hivyo vyama pinzani. Tukasema kwanza tunarekebisha ya makosa kwanza, afu turudi sasa kwenye nani, kwenye ulingo sasa wa vyama sasa. Kila mtu amwage sera zake. Tuwe na nguvu sisi kama wananchi ya kuweza kuchagua kiongozi ambaye tunamtaka. Sasa hivi Tanzania hatuna nguvu ya kuchagua kiongozi. Angalia wale wanasiasa nguli ambao walikopo ni wako vizuri, ambao wanaleta hoja nzuri, eh? Sasa hivi na wenyewe wamefichwa, wamekuwa ni machawa. Hawaongei chochote. Polepole ametekwa, amekamatwa. Hakuna Mtanzania, hakuna mtu wa CCM ambaye alikuwa karibu na Pole, ambaye hata anaongelea kuhusu habari za Polepole. Ndio mahali ambako tumefikia hapo. Ukisema leo utanyamaza, ukasema kwa kuwa wewe uko safe, mimi nakwambia iko siku. What goes around comes around. Vice versa hiyo. Sio, unanielewa? Thank you so much for the gift. Hakuna mtu ambaye yuko salama. Ukisema uko salama sasa hivi, kinatokea kitu tu kesho. Hakuna mtu ambaye yuko na excuse ya Watanzania wote, wa kike na wa kiume, watoto na wakubwa. Hakuna.
Ndugu zetu wanafanyiwa harassment, ndugu zetu wanafanyiwa matendo ya ajabu. Hakuna kitu ambacho kinaniuma sana kama mwanaume anaingiliwa kinyume na maumbile. Nilikuwa nawaambia that time wakati niko nani, wakati na nani, wakati nimepanda hapa kwa Malkizi. Kuna dogo jana amenipigia simu. Haoni aibu, sijui unanielewa. Alinificha, lakini mimi nimegundua yule dogo alimfanyia kitu kibaya. Analia, familia yake wanalia. Yani wamemchukua afu wakampeleka mahali ambako hapafahamiki, wakampiga, wakamtesa, wakamfanyia vitendo vya ajabu, alafu wakamfunga kamba, wakamfunga macho, wakamrudisha sehemu ya nani, sehemu ya wazi. Sasa ni mahali ambako tumefikia sasa hivi. Alafu Waziri Kilaza anakuja anaongea, anachamba watu. Huyu Msela nafikiri amesahau kwamba ngazi ya uwaziri ni ngazi moja kubwa sana kwenye nchi. Hata kama hatujawachagua, mmejichagua wenyewe. Basi at least basi onyesha hata ile aibu. Kweli unakuja unaongea kama nani, kama mama wa taarabu. Eti waziri yuko kwenye gari na mic. Yaani Mwigulu Nchemba wewe ni fala, ni fala hujapata kutokea. Yaani Mwigulu Nchemba wewe ni pimbi, yaani wewe ni pimbi. Hajapata kutokea pimbi kama wewe. Na tuna hasara ya kuwa na mtu kama wewe. Mmepeana mamlaka. Mmepeana mamlaka. Mmepeana mamlaka. Mmepeana mamlaka. Tunajua kabisa mmepeana ili muweze kutunza ubaya. Muweze kutunza hizo mali ambazo mnatuibia. Wazee, hizi ni kodi zetu. Watanzania lazima hii elimu iwaingie. Hizi ni kodi zetu. Sasa hivi hatuoni hata umuhimu wa kulipa kodi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hela zote mnaiba. Mnatuita maskini ili mtuibie. Mmetuingiza uoga ili muendelee kutunyanyasa. CCM mmepandikiza, mmetumia umaskini ambao tuko nao ili hizi 10,000 10,000 ambazo mnatupatia ili tuonekane, ili yani ile spirit ambayo mmeiweka ndani yetu sasa imefikia mahali tunaridhika na kile ambacho tunacho kidogo, hatuwazi kesho, tunawaza tu leo. Ndio Tanzania sasa hivi ambayo tuko nayo. Kijana wa sasa hivi anawaza leo tu. Njaa imempiga afa na watoto 6. Amepewa 20,000, watoto wampata kula. Ajui kesho nini kitatokea. Huu ni wakati sahihi wa kupambania nchi wa Tanzania. Huu ni wakati sahihi wa kupambania nchi. Achaneni na mambo hizi nani, mambo uso muda wa mi ni shabiki mkubwa sana wa Yanga. Yaani mimi ni mshabiki kindakindaki wa Yanga. Ndio timu yangu hiyo ambayo naipenda mimi. Yaani ikitokea jezi yote navaa. Yoyote nanunua, lakini sasa hivi nimestop. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata hiyo timu yenyewe watu wamekufa wenyewe, wametelekeza. Wametelekeza. Sio, umeelewa? Watu wamekufa, hawajaongea chochote. Hakuna cha Simba, hakuna cha Yanga. Afu mniambie kwamba mnataka kusupport. Nimeona viongozi wale wasemaji wa timu. I'm sorry to say guys, hao watu msiwape attention. Achaneni nao kabisa. Achaneni nao. Mambo ya mipira, mambo sijui ya nini sasa hivi achaneni na hizo mambo. Huu ni wakati sasa hivi wa kuzungumzia kuhusu taifa letu. Mustakabali wa taifa letu. Period. Hakuna kingine. Kuna taarifa gani Sama anayo? Sama, nasikia una taarifa.
Mimi nafikiri tungejikita kwenye vitu vya msingi. Of course inawezekana ikawa ya msingi, lakini kama mwenyewe kasema ataisoma kwa wakati wake, kuna sababu gani watu wameng'ang'ania soma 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 soma? Endelea kupiga nondo kaka. Hebu kama kuna vitu, afu usisahau pia ukimaliza kuna nimekutext huko WhatsApp, usisahau kaka.
Huyu ni nani? Ngosha.
Kocha anaongea hapa.
Asa nimefurahi bwana. Nilikupigia jana simu nika anyway tutaongea. Jamani, Wakristo. Mimi ni Mkristo. Piwa. Niliwauliza jana swali. Hivi mna raha gani kusherehekea Christmas this time? Amnijibu tu. Unijibu tu. Kommentini hapo chini. Instagram na TikTok. Instagram niko na watu 200.
Na wakuongea tunasema hamna raha, yaani ambao tuko hapa juu hamna raha.
TikTok. Mna raha gani? Commentini hapo chini.
Hatuna raha yoyote, bora hata tusisherekee hiyo Christmas yenyewe.
Hiyo raha haipo, hiyo raha hakuna.
Raha tunatoa wapi?
Niwaombe Wakristo wote.
Tunasherekeaje Krismasi wenzetu wamekufa?
Hebu niambie Jay. Hebu yaani unasherehekea Christmas una furaha gani? Yaani
Hiyo Christmas haina raha yoyote yani.
Wanalazimisha, sijui unanisikia?
Ya nani Nurvati?
Yo.
Okay, ngoja niwasomee hiyo hii aliniandikia tu yule bwana mdogo leo asubuhi. Anasema, sikilizeni, hii vita ni kubwa sana, lakini kila mtu mmoja peke yake anatakiwa awe tayari kwa hili mapambano. Kwa mapenzi ya Mungu, Januari 20 mpaka Februari 20 ICC watakuwa na ile kesi. Kwa mapenzi ya Mungu, Januari 20 mpaka Februari 20 ICC watakuwa na ile kesi, na watu wengi sana wataelewa kama tupo serious. Tumeumia sana kwa mambo haya. Na kitu kingine, baadhi ya Watanzania ni wajinga sana, but tuendeleze kumweka Mungu mbele na tufanye maombi ili ikue iendelee. Umeona?
Pigwe kinanda kidogo, pigwe kinanda angalau.
Watu wengi, subiri, subiri, bado sijamaliza. Watu nyingi Kiswahili chake, watu nyingi hawajui nini kinaendelea, ila kama wangejua na wangefurahi sana. I promise you, Samia amalizi 5 year atadondoka. Hiyo ni kwa raha zake ama kwa nguvu. Hii vita ni kubwa. Hii ni ujumbe wa leo. Kwa
Wamenitaka nikushushe huku lakini nimeappeal Nurvazi. Samahani kidogo sana.
Nimeona bwana. Sasa mambo jamani, mambo ya sexual mimi na mambo ya sexuality ni wapi na wapi sasa?
Lakini nimesha appeal tayari.
Mambo gani hayo?
Tuende kazi.
Ah, kweli eti
Au warning wamekupa wewe Nuruvazi.
wamenipa mimi.
Jamani,
Sasa mambo ya sexuality jamani,
watu wanajitahidi.
hiyo jamani,
mambo gani haya sasa jamani?
basi ndio hivyo. Ngoja nishuke kwanza, sije wakakapitia akafu ndarudi.
Sama ameogopa nimebeba mambo ya sexuality. Kumbe jamani, mambo ya sexuality wapi na wapi? Ah, kuchoka lolo.
Kwa kihabari nilichokisoma hicho,
Si umewataja hapo.
Wakristo.
kwa kihabari nilichokisoma.
Ah, kwa hicho kihabari cha Abili.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo.
Tulieni nyi watu wa UVCCM, tulieni tuwapige nondo. Hamnaga hoja, mna ripoti tu nani akaunti zetu. Nyie ni wapuuzi. Tulieni kwanza. Wakristo. Cha kwanza ni wapongeze Waislamu kwa Wakristo. Nashukuruni sana kwa gift. Niwapongeze Waislamu kwa Wakristo. Jamani, tumeweza kuwaonyesha viongozi kwamba sisi hatuwezi kutengwa na udini. Sisi sio watu light light hivyo. Yaani huo upumbavu huko tumevuka. Yaani ule umoja ambao mmeonyesha wa Krislamu, nyie ni watu na nusu. Niwaombe Wakristo, Wakristo wenzangu niwaombe. Hatuna raha yoyote. Hatuna raha yoyote. Huyu naye anaonyesha miguu, subhanallah. Hatuna raha yoyote. Hatuna raha yoyote ya kusherehekea Krismasi. Nisikilizeni. Kama kuna uwezekano hiyo siku ya Krismasi ni bora tuungane na familia ambazo wamepoteza ndugu zao kipindi wanapigania haki. Sio, unanisikia? Bora tuandike mabango siku ya Krismasi, tuko kwenye maombolezo kwa ajili ya kuomboleza ndugu zetu ambao wamekufa, ambao wameuliwa na Samia. Kwa sababu Samia alishakiri kwamba amepiga ndugu zetu na alikiri kwa raha zake. Amekuja anajitamba, anatushikia kiuno kwamba yeye ni killer, super killer. Killing machine. Sasa tuna haja ya badala ya kusherekea, tunafahamu mtoto Yesu anazaliwa. Umenisikia? Lakini huyu mtoto Yesu ambaye anazaliwa ndio muasisi wa amani. Kwenye maandiko anasema lieni nao wanaolia. Sisi hatuko kwenye furaha sasa hivi, tuko kwenye maombolezo. Tutamsihi Kristo kwamba Kristo, this time wewe ni muasisi ambao wa amani, unapenda amani, unapenda watu kuishi. Umenielewa? Tunamwambia tutaenda mbele zake kumwambia kwamba Mungu, sisi tuko kwenye maombolezo na maandiko yanasema
Bwana Nuru ni muhasisi kwanza kabisa wa haki na amani baadaye.
wa haki. Yes, muasisi wa haki. Tunamwambia kwamba wewe ambaye ulitufundisha habari za haki, sisi kipindi hichi tumepata msiba. Tumepata msiba. Tumepata msiba. Huyu jamaa ana tabia za kike huyu. Ngoja ni mblock kabisa. Wewe nenda kuzimu bro. Go to hell.
Get out of here. Bora tuchukue ule muda na rambirambi kama tuko nazo, tunaenda kwenye familia zote. Uzuri wa majina ya watu ambao wamekufa tunayo. Tutatumia huu muda. Tumekubaliana mkesha, tunaenda kwenye nani? Kwenye jambo letu. Nafikiri mnafahamu. Sasa hivi tunaongea kwa kodi. Watu wa Instagram, tuna jambo letu, kipindi cha mkesha wa Christmas. Hatuna sikukuu ya Christmas. Tuko na msiba wa Christmas. Umeelewa? That's it. So yeah. Malkizi, unaenda wapi?
No, mimi nimekuja kuchukua chakula tu.
Okay. So ninawaombeni sana, ninawaombeni sana Watanzania, nawaombeni sana. Kama tumepata kibali mbele zenu mpaka mnatusikiliza, watu 1000 sio watu wachache. Hata tungekuwa na watu 700 sio watu wachache, ni watu wengi. Umenisikia? Ni muda wa kuungana na kuwa kitu kimoja. Watumishi wa Mungu machawa wakina Mwamposa weka kando. Mashehe ubwabwa wale ambao hawaonani feki feki weka kando. Period. Sasa hivi tunachozungumza ni habari ya Tanzania, hatuzungumzi habari ya chama chochote, ni habari ya Tanzania, Mtanzania. That's it. Labda nikaribishe mtu mwingine, mimi nimemaliza kwa hayo.
Guys, mimi nashindwa kuongea kwa sababu hapa nilipo kidogo kuna watu na kelele. Kwa hiyo if anybody wants to take the floor, karibu. Je, kuna kitu sijui kwa kuzungumza? Ila mimi nijazie tu hapo Nuruvazi kwenye kitu ambacho umesema kuhusiana na kwenda kuwatembelea, kuwapa mkono wafiwa hizi familia ambazo zimepoteza. Sijui kama ilifanyika hivyo mara ya kwanza ama ndo tunafanya hivi first time kama tunapanga kufanya.
Hii ni idea tu ambayo nimeitoa kwa sababu pia watu ambao wamekumbwa na haya, wamekumbwa na hii dhahama, wengi wao pia tumekuwa tunawachangia. Kuna yule mtoto ambaye, kuna yule nani, yule mama ambaye alitrend, yule ambaye nani, mama amka, yule binti alikuwa analia mama amka, yule naye pia tulimchangia. Mungu ni mwema, alikuwa yeye ndo breadwinner wa familia, unanielewa eh? Tulifanikiwa kumchangia naye pia, nyumba ameshajengewa, watoto sasa hivi wanalala sehemu nzuri. Watu wengi walijitoa sana. Sasa na hao wengine ambao wako mbalimbali na wenyewe pia wako wengi ambao wamepata matatizo, lakini tunashindwa kuwafikia kwa sababu cha kwanza wenyewe wamejificha, wakishaonekana tu inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo tunajitahidi kwa namna ambayo inawezekana kwa ajili ya kuwachangia, kwa ajili ya kuweza kuwasaidia kwa kidogo ambacho kinapatikana. Sasa kwa sasa hivi hapa nimetoa hilo wazo kwamba ni bora tukaenda badala ya kusherehekea hizo nani hiyo sikukuu, ni bora tuende zetu tukalie na wale ambao tunajua kabisa familia fulani wamepoteza mtu kwenye nani, kwenye familia yao, wanatoka watu 10, wanatoka watu 100, tunaenda pale, inakuwa ni kama tunaenda kuwapa pole, lakini tuna mabango yetu. This is inaweza kuwa ni new way ya nani ya protest. Yeah. Kiutenki, karibu. No, Tanzania Gen Z ulitaka kuongea.
Asante sana kaka Nuru, asante nashukuru kwa kunipa nafasi. Mimi naenda pale pale tarehe 25 Gen Z, naongea na nie millenniums, baba, mama, kaka, dada, wajomba, shangazi, naongea na nie tarehe 25 ni kufanya jambo letu, tukachukue nchi hii, hamna kurudi nyuma. Hii naongea kwa hasira kwa sababu ndani ya moyo wangu nina uchungu sana. Nataka tuchukue mara hii nchi yetu, haturudi nyuma, hakuna kurudi nyuma. Tarehe 25 mkesha wa Krismasi, tarehe 24, fanyeni jambo lenu mentally, physically, anything you can do, do it, do it. Tukachukue nchi yetu, hakuna kurudi nyuma. Hatumtaki Samia, hatutaki CCM, hatutaki wadhalimu. Wametudhulumu, wamefanya ubadhirifu, wameiba vya kutosha. Sasa inachukua huu muda ni wa kwetu, hakuna kurudi nyuma ndugu zangu, hakuna kurudi nyuma. Nasema hivi, hakuna kurudi nyuma, ni kuchukua na kupiga pale pale kwenye mshono wanaposema kwamba hey, hamna amani, hamna nini, Amani, hakuna cha amani bila haki. Lazima kwanza tupate haki, baada ya hapo tutapata amani na tutapata uongozi upya, tutapata kila mwananchi atapata haki zake za msingi. Kila mwananchi ana haki ya kusikilizwa, ana haki ya kuhoji. Hakuna mtu ambaye atataka kuchukua nchi au ataweza kufanya yale ya Samia aliyokuwa anafanya. Tunataka uzalendo, tunataka haki, tunataka amani. Lakini kwa vile tunataka hivi vitu vyote, tarehe 25 lazima tutoke tukafanye yale ambayo tumeyapanga hapa katika live, tunazipanga katika live zetu, tunazipanga katika mioyo yetu, na tunamuomba Mungu kwamba atulinde na atuwekee mikono ya baraka na neema na rehema tuweze kuchukua hii nchi yetu. Nashukuru sana kaka Nuru, mimi sina mengi ya kuongea, huwa napiga nondo hata kwenye live zangu, na naomba msamaha kwa wale wote ambao labda kwa namna moja nyingine nimewakosea. Mimi ni binadamu, ninaweza kukosea, lakini pia nitasimamia upande wa haki, nitasimamia upande wa Mungu, kwa sababu sisi ni kitu kimoja na lazima tuingie katika mfumo ambao Mungu ametuweka. Hizi roho zote alizotuumba aliumba kwa sababu zote zitatetea haki, lakini wale wa shetani wanaingia ndani ya mioyo yetu baada ya kutubadilisha. Mtu anaenda kuabudu masanamu na kumwabudu shetani. Tusifanye hivyo ndugu zangu. Biblia na Qur'ani imetufundisha kwamba neno la Mungu, ambaye atasimama na Mungu, Mungu atamwekea mikono ndani ya moyo yake. Mungu atamwekea imani na rehma na neema na baraka katika maisha yake, kwa sababu amesimama upande wa haki. Hata kama hauna hela, hata kama hauna kitu chochote, lakini ili mradi tu uko upande wa haki, basi utapata pepo. Nashukuru sana kwa maneno haya, nashukuru kwa kunipa nafasi. Asante.
Samahani, kuna vitu naendelea kumwelekeza Malkiz. Kuna mtu hapo unamuona anaitwa Lydia sijui nini nini nini, anasema shusheni huyu, anashusha live. Ushanifahamu? Ukiona tu kitu cha namna hii, hili hapa ni lili UVCCM. Kitu gani ambacho Tanzania Gen Z anaongea cha kushusha live? Kitu gani ambacho anaongea cha kushusha live?
Hilo tutusa hilo liblokini.
Hili tutusa hili moderator piga ili tutusa chini. Eh? Watu wa namna hii ndio ambao wanaingia hapa, wakiona tu mtu anaongea kitu ambacho kinaikemea yani kinataka kusababisha hawa waondoke, anaongea vitu vya ajabu.
Malkizi kuwa makini sana. Hebu nimeshakwambia pana mpe moderator mtu yoyote hapa, tembezi njugu. Hapa kuna vurugu sana hapa kwenye channel yako wenyewe.
Nafikiri Jojo ni moderator kama sijakosea. Basi mpe Kaka Sama, Kaka Sama yuko uzuri.
Mpe mtu yoyote hapo moderator, tembeze njugu. Hawa washenzi wanaandika.
Nimetoa moderator lakini kuna muda mimi nasahau.
Yaani lazima kama hapa panatakiwa pawe na moderator mmoja. Mimi nilijua je amepewa.
Weka ulinzi, weka ulinzi, weka ulinzi kwenye akaunti yako please.
Eh? Yaani ukiona kama huyu anajiita Msajei, huyu anashushaga live.
Bila hivyo akaunti haita survive muda mrefu.
Uhuru uko hapo brother.
Watu wa namna hii mimi nikwambie, wakiona tu kuna mtu anahamasisha maandamano, wanajua yanaondolewa kwenye hayo maufisadi. Yanamwambia nani mtu ambaye ni hosti ashushe, especially hosti ambaye ni mpya haelewi uzuri, huwa wanamwambiaga hivyo. Majitu ya namna hii yote ya kuyakatilia mbali.
Awe tu anaangalia, akiona mtu kama huyo anampiga block basi.
Yaani Malkizi nikwambie umeingia kwenye hii nani, jua kabisa umeingia kwenye vita ambavyo havikwepeki. I'm telling you. Na naombeni watu wote 1000 kama hujafollow ya account ya Malkizi naomba mfollow. Follow ni kwa ukubwa. Mi account yangu Malkizi wameichukua. Ile account ilikuwa ina level 37. It's almost milioni 80, milioni 70 ambazo nimetumia kwenye ile account kwa ajili ya kuwasaidia watu kwa ajili ya nani. Lakini wameichukua ile account. Vizibo wameichukua.
Kaka Nuru, mimi nakuombea Kaka Nuru, utapata akaunti kubwa zaidi ya hapo Kaka Nuru, nakwambia kwa baraka za Mungu.
Inshallah. Inshallah. Wamesahau kwamba hela na utu ni vitu viwili tofauti. Wenyewe wanathamini kwamba wamethamini account.
Nani Barikisi, siwape watu moderator hapo. Hizi live za siasa hizi zina moderator wanatakiwa wanne. Mmoja anapiga nyundo ya utosi, mwingine anapiga ugoko. Yaani hapa bila hivyo ukilipiga ugoko tu CCM alisikii, lazima ushindilie na utosi. Piga Piga moderator wanne hapo uone kama yatakuwa na furukuta hapo. Yataanza yani hawachanizi. Ukiwa peke yako unashindana na comment.
Muda wa siasa unaweka moderator, muda wa ishu zako unatoa, unaweka, unaendelea na ishu zako mwenyewe.
Watu ni wengi sana. Watu 1,000, watu 1,000 huwezi ukacontrol moderator hata wawili, kwa sababu message zinapita nyingi. Piga wanne. Yani hapa, yani hapa wewe tegemea, yani we umeshachagua upande wa
Kuna mtoto chini hapa nakwambia naomba umoderator.
Watu wana hasira, mimi mwenyewe ningekuwa nisha block wengi tu.
Mungu. Jua yani
Jojo umepata moderator
umeshachagua upande wa Mungu, jua watu watakufa.
Tayari hatua nishamweka moderator. Na Nurvazi pia moderator.
Nakwambia hivi, umechagua upande huu, jua utapata nyomi ya kufa mtu. Yani wewe ukitaka ucontrol moderator peke yako, kaa hizo live za kichawi. Ukikaa live za kichawi, yani peke yako na control, sababu watu 40 tu. Lakini hapo una buku saizi. Kumbuka watu 1,000 ni wengi, ni wengi. Na sasa hivi wataanza kukuonea wivu huko. Watu 1,000 sio mchezo.
Hapo sasa hivi wenyewe washaanza kuloga huko.
Saizi tutakuita rais wa TikTok. Saizi tutakuita rais wa, tutakupa rais wa TikTok baba, una watu buku. Ngoja tulianzishe na hilo na wenyewe lianze na
Asa umesikia Sama? Asa tunatoka hapa pia tunaenda kufungua na tutakuwa tunafungua na live pia kwenye Instagram yangu. Mimi na watu kama 62,000 followers K.
Piga kwenye utosi.
Si uliweka akaunti hapo?
Kwa hiyo mimi account yangu pia 62K on Instagram itatumika pia.
Tena Balkis ni kuombe, yani wewe na Nuru ni njema sana mkiweka akaunti ya Instagram kwa sababu nayo ile kule pia ina watu wengi. Kwa upande wa Facebook sijui sana, lakini wanasema Facebook ina watu, Instagram pia ina watu.
Eh, nimesikia watu wanasema pia Facebook watu hapo.
Ya sasa sijui namna ya sijui kama Facebook ni safe, sijui inatumia kitu gani, kwa sababu mimi sikuwa sana kwenye Facebook. Mimi nimeingia katika
Lakini nani
Alafu Facebook ndo unajua Facebook ndo haifuatiliwi
hizi zama za Instagram.
mamodereta,
sana.
alafu mamodereta mwambie weka mamodereta wa hapa hapa Gen Z. Ukiweka wa UVCCM hapa kitakulamba. Atakupiga mpaka nyundo mwenyewe wewe host. Yaani kuwa makini. Sisi tunajua saizi tunafanyiwa ubaya sana. Weka watu hapa hapa unaowajua. Wengi wanawajua hapa watu. Chagua hapa hapa. Lakini ukisema utafute tu wale unaowajua wewe, watakuwa wanapiga nyundo, hata anapanda mzuri anashushwa. Weka wanne hapa ndio utaiweza.
Unashangaa unashushwa hata host.
Malkizi, niweke mimi hapa. Niweke.
Hapo mnakuwa mnatandika nyundo tu. Na ukiona kama mtu anapiga nyundo hapo kaona anashushwa tu.
Umemute Malikizi.
Kwa hiyo mamodereta kuwa makini nao sana. Weka wanne wanatosha.
Yaani mtu akituma message chwa unaenda naye unadondoka naye.
Mweke Sama, mweke Sama, mweke Nuru, niweke mimi, mweke IQ Tank, mweke Elizabeth, anaweza tukaweza kufanya kazi hapa. Aweke apandishe yeye tu au weka Kasama ndo upandishe watu, lakini wengine hapana.
Apandishe mwenyewe. Wengine ni kublock tu watu, kupeleka watu Shakahola wakalale.
By the way, nimesikia toka mchana kuna watu wanasema kwamba ukinunua gari sijui unanunua vidonge vya HIV, sijaelewa. Hii story ikoje?
Ununua gari unanunua vidonge vya HIV, mbona hiyo naisikia kama mpya kwangu? Imenipitaje hiyo?
Yaani ukinunua gari unachangia HIV. Ina maana vidonge vimeshawashinda kununua tayari.
Aha, okay. Aha, maana yake ni
Yaani vidonge vimeshakuwa adimu. Kwa hiyo ina maana unavyochangia vile unachangia pesa za kuweza kununua vidonge.
aha, kwa hiyo kuna kodi ambayo imeongezwa kwenye kununua gari, si ndio maana yake?
Ehe, yaani kwenye hiyo kampuni unaonunua inabidi utoe mchango
I see.
wa HIV kama ndo nilivyoelewa.
Sasa mimi yani hii tuiangalie katika upana wake jamani, watu wote ambao tuko hapa wote. Alafu please tutaptapu ili ikae vizuri. Hivi tunamwangalia Malkis hapa.
Dada Hatua, waambie waandike I like this live, I love this live conversation, I love this conversation.
Waweke tu makopakopa.
Hata wakiandika hivyo inakuwa fresh.
Yeah, okay. Hata mkitia makopa kopa. Yeah, na hiyo aloisema Tanzania Gen Z. Ukiangalia vizuri, mimi nimekaa na nani muda hapa mpaka macho na rembua sasa hivi. Unajua nimekuja hapa baada ya live nyingi sana kuumizwa umizwa na nini, nikaja nikamkuta Malkis. Tena nilimkuta yuko na Dayoni. I'm here kwa muda sasa, na nimeisikiliza story yake, anakiri kabisa. Tena mi kitu ambacho nimempendea Malkis, amekiri kabisa, akasema kwamba amekuwa victim, imemtia hasira mpaka akasema aha, kumbe ndio hivi, akafungua live. Hii ni victim ambayo tunaiona kwa mtu kama Malkis ambaye ameongea. Lakini kuna dada ambaye yuko Uarabuni, alikuwa na mtoto wa kiume amemaliza form 6, alikuwa ndio aingie chuo. Yule mtoto amepigwa risasi, yule dada ni kama sasa hajiwezi, akili haijakaa sawa. Hiyo ni moja ya victim. Naye pia alikuwa anaona maandamano ni nini, mtoto aliuliwa nyumbani. Kuna mtu nimeona sasa hivi tukiwa tuko hapa, nimeona ameandika comment akasema, sijui kama atairudia tena kama yuko hapa, nafikiri ni Mkenya halisi alikuwa ameiandika, akasema kulikuwa kuna polisi ambaye alikuwa yuko kwenye heka heka hizo za kuwapiga watu wengine, anarudi nyumbani akakuta mkewe amepigwa risasi mlangoni, hayuko sawa mpaka wa leo. Sasa unaweza ukaangalia jinsi ambavyo CCM hata hawana mahesabu, kwa sababu mkijiangalia nyinyi UVCCM sio kwamba mmechukuliwa mkaenda mkapelekwa kwenye kijiji fulani mkaambiwa sasa nyie ishini hapa, mko salama, mko katikati ya biashara, mko katikati ya mahospitali, mko katikati ya masoko, tumechanganyana. Alafu katika hiyo michanganyiko mtu anakuambia ya kwamba atawabutua ambao sio CCM, nyie mko katikati yao. Hivi kweli nyie watu mnajua hata moja jumlisha moja kweli? Hamuoni watu ambao kila mtu amekuwa ni victim? Achana mambo ya kiuchumi, kila mtu amekuwa victim ya afya, victim ya uchawi. Nikisema uchawi simaanishi kwamba kuroga ndumba na nini, ni kuharibiana maisha, kuharibiana future, kuharibiana destiny. Kila mtu anakuwa ni victim kwa namna moja ama nyingine. Kama mtu anachukuliwa kijana wake, polisi wakimwangalia tu hivi. Sasa imefikia mahali, mimi niwaambieni ukweli, polisi ndio wahalifu namba moja, polisi ndio wezi, polisi ndio wabakaji na ndio wafiraji. Mimi aliniambia mtu sasa hivi alivyoongea Nuru hapa ni kama ameni flashback kama wiki 3 zimepita, akaniambia alikuwa ametoka na mumewe, wametoka sokoni, mumewe alikuwa you drive, wakasema wakiwa wako kwenye traffic light wakaona kakijana kameshushwa, kanaonekana kamepigwa, hakana hata viatu, polisi wamekashusha, wamekatupa hapo. I say, nataka niwaambieni usiku wangu wote ulikuwa mbaya. Unamchukua kijana wa watu unaenda huko, lazima utakuwa umemfanyia mabaya. Mnamchukua, mkimaliza kumfanyia hivyo, mkimaliza kumfira, mnaenda mnamtupa uwanjani, mnaenda mnamtupa karibu na kwao, mnaharibu vijana wa watu, mnaona ni sahihi kabisa, alafu mnajiona nyie hamtakuwa mavictim.
Dada
Kweli mtu unakaa hapa unakuwa wa baridi kiasi cha kusapoti kitu cha namna hii, kiasi cha kusapoti uongozi wa namna hii. Sisi hapa we are very strong. Yaani katika mtu ambaye nina nguvu ni mimi hapa, lakini kuna vitu ambavyo nikivisikiza mpaka vinanifanya nashindwa hata kupumua kwa raha kabisa. Unamnyakua mtoto wa mtu, mzazi amehangaika naye, amemkuza katika maadili, mnaenda mnambadilisha, mnamtoa kwenye hali ya wanaume wake, mnamweka down to zero, mnamshusha thamani yake. Kuna yule mtoto wa miaka 14 mpaka alifikiria akaona mimi nimefanyiwa hivi, akaenda akajiua. Kweli, what kind of serikali is this? What type of government?
Alafu mmekaa hapa chini mnakaa mnaisifia, mnakaa mnaisapoti. Are you serious? Mnaona ni sawa kabisa? Like for real? Yaani mtu unataka kuongea, ngoja kwanza kwanza, please, hebu aongee mwingine.
Pole sana dadangu akiwa pole sana. Mimi ndugu zanguni, yani haya mimi pia yananisikitisha sana, lakini labda ningeanza kwa kusema kwamba nchi yetu ya Tanzania tuna idadi kubwa sana ya Waislamu na Wakristo na wachache wasiokuwa na dini, na sisi wote dini zetu zinatuhimiza kufata haki. Sasa nashangaa sana inakuwaje kwamba ni watu wachache tu ambao tunasimama na kukemea haya, kwa sababu leo hii angekuwa Mtume Muhammad au Isa bin Mariam bado angesimama. Sasa kama mimi kama Mkristo nina wajibu wangu kusimama na kusema kwamba hili si sawa, mauaji ya Oktoba 29 si sawa, yanayoendelea Tanzania, ufiraji na kadhalika si sawa, utekaji si sawa. Lakini linalonisikitisha sana, na hili mimi naona kama ni bomu, kwa kusema ukweli ni bomu, kwa sababu maonevu yameanza siku nyingi sana, watu wamekaa kimya, watu kama kuandamana. Sasa hivi wameua watu wetu zaidi ya watu 10,000. Hili ni bomu lingine ambalo CCM nataka kuambia kwamba wamelikalia. Lakini ninachosikitika na ninasikitika sana kwa sababu ndani ya CCM, ndani ya serikali kuna watu ambao ni watu wakubwa, wana mavyeo, wana nini, lakini nao wako kimya. Sasa tunajiuliza kwa nini hawa nao wanashindwa hata kukemea mauaji. Wengine wametoka wako hadharani wanasema mnaweza mkahesabu vituo vya mafuta vilivyochomwa, lakini hawezi kusema idadi ya watu waliokufa. Hii maana yake nini? Hii maana yake nini? Na maana kwamba kuna kikundi au vikundi ambavyo vinaongozwa na baadhi ya watu ndio vinakandamiza idadi kubwa ya Watanzania ambao ni milioni 70. Na hao tunawajua, lakini nawaomba Waislamu na Wakristo, jamani, nyinyi wote na sisi sote dini zetu zinatuhimiza kusimama kwenye haki, kwa sababu siku moja huko ahera tutakapokwenda tutaulizwa kuhusu hili. Je, tulisimama? Sasa ikiwa kama sisi sote tutasimama, basi huyu mama hatakiwi hata kuwa katika hicho cheo alichonacho sasa hivi. Hatakiwi kuwa katika hicho cheo alichoko sasa hivi. Lakini labda ningewageukia watu ambao wako nje. Jamani, naombeni. Sawa, Habili ameandika barua nyingi sana. Hiyo ilikuwa ni hatua muhimu sana. Lakini naombeni kila mtu, kwa sababu kuna Watanzania wengi, inawezekana tukawa kwa Watanzania zaidi ya milioni 10 au 15 wako nje. Naombeni kila mtu kwa sehemu aliyokuweko aandike barua kueleza wabunge wake wawili watatu hayo yaliyotokea Tanzania. Hawa watu wanakupa hata appointment ukitaka kwenda kuwaeleza, kwa sababu unavyofanya hivi, haya ni baadhi ya maandamano, hawa wanakuwa na details zaidi. Mimi binafsi nilienda kwa mbunge wangu nikamwonyesha kwenye WhatsApp yaliyotokea Tanzania, alikuwa anashangaa kwa nini yani hivi vitu yani hata vyombo vyote vya habari duniani havielezei kuhusu hii. Anashangaa. Anashangaa yani watu wamepigwa risasi za vichwa. Kweli Watanzania tumepigwa risasi za vichwa, lakini ukiongea bado unafuatwa, labda familia yako inanyanyaswa, yani bado inaendelea. Sasa hivi tunavyoongea hivi kuna watu wako ndani, akina Polepole wako wapi? Na hao watu walikuwa wakubwa sana. Lakini labda niwageukie ndugu zangu, nasemaga nawapenda sana, jeshi, usalama wa taifa, jeshi la magereza, nyinyi wakubwa mnatumika na CCM. Tunafahamu CCM jinsi ilivyotengeneza mizizi yake, kweli ina usalama wa taifa kila mahali, lakini nchi hii inakwenda wapi? Nchi ile wewe inakwenda wapi? Kwa sababu nyinyi wenyewe bado mkiongea, kesho kesho kutwa mnaondolewa au mnatiliwa masumu. Idara yetu ya usalama saizi inaongoza kwa kuua, nani asiyejua? Hii sio siri. Usalama wa taifa inaongoza kwa wana kitengo chao pale ambao wanashirikiana na polisi.
Wanateka, wanafanya hivi. Kuna wengine hapo tunajua wanatembea na magari yao hayana hata namba, polisi barabarani wakisimamisha, yani hata wasimamishi. Haya yote yanajulikana jamani, lakini watu wanaogopa kusema. Watanzania vijana, tokeni, manake hawa wengi walio wazee na walioko kwenye nafasi hawa wana mahela, wana vitu ambavyo wao bado wanalinda hiyo system. Lakini mimi nataka kuwakumbusha, iko siku mtakuja kujibu kwa huyu Mwenyezi Mungu. Iko siku mtakuja kujibu kwa huyu Mwenyezi Mungu. Lakini jingine linalonisikitisha ndugu zanguni, ninachohimiza tutoke, ni kwa sababu una mtu sio rais, lakini ana nguvu kuliko huyo rais ambaye anajiita yuko madarakani, kapewa sijui 97%. Na pengine utajiri wake unasemekana yani ni mkubwa. Yani hao ambao wameshika madaraka hao, ukikusanya vipato wanavyopata vinashindana na pato la taifa. Kaka Sama mara nyingi amekuwa akisema nyie mko huko sijui mnauza nini, sijui maji, njugu, lakini wenzenu mapato wanayopata wanashindana nao jamaa, wanashindana na pato la taifa. Hizi ndo pesa wanazochukua za serikali. Leo hii walikuwa wananiambia kwenye nyumba yangu huko wamepasua bomba, jamaa wakanitumia taarifa kwamba wanachukua maji. Sasa nilikuwa sijui. Baadaye nikatuma jamaa nikamwambia bana, hebu nenda kazibe bomba. Lakini baadaye nakuja nasoma online, naona Tanzania mgao wa maji. Kweli 2025 Tanzania ina maziwa mangapi? Saizi kuna utaalamu wa kuchuja hata maji ya bahari. Kweli tuna shida ya maji. Tanzania hii tuna shida ya maji. Alafu ma UV yanayokuja na kuweza kusema oh, watu wa nje wanalipwa sijui na nini. Hakuna chochote ambacho tunalipwa. Tunaipenda nchi yetu, na hayo matatizo tunaongelea ya maji, umeme kukatika, si vitu vya sasa hivi. Bado leo nchi tunaongelea kuhusu maji kukatika. Maendeleo mengine wanayofanya ya hovyo, unakuta wanatengeneza barabara nzuri, lakini kuna ma roundabout kibao. Kweli katika karne hii bado mnaendelea kutengeneza ma roundabout. Na hawa wanatuogopa sana watu ambao tuko nje, kwa sababu wanajua kwamba tunayaona hayo wanayofanya kwamba si sahihi, tunayaona. Lakini mimi namwomba Mwenyezi Mungu, hayo mlioyafanya Oktoba 29 mtakuja kujibu nyinyi na watoto wenu. Damu hiyo na isiwe kwenye nchi yetu, iwe kwenye mikono yenu nyinyi na vizazi vyenu. Inasikitisha sana, inasikitisha. Labda niwaambie kitu kingine. Haya tunayoyadai sasa hivi, ikiwa kama CCM itatoka madarakani sasa hivi, CCM hii haipo, isiwepo madarakani, hayo tunayodai sasa hivi, hawa CCM watakuwa wa kwanza kuyadai haya. Hawa CCM watakuwa wa kwanza, pengine hata na zaidi, watadai katiba mpya, kwa sababu huyo rais ana madaraka mengi, hata mengine hajui alionayo. Lakini mbaya zaidi, tuna rais ambaye ni mbumbumbu, tuna rais wa mipasho kweli. Unashindwa hata kuadmiti au kuwajibisha watu ambao wameua. Mimi nilitarajia hawa wakuu wote hawa wa polisi ambao maeneo yao watu wamekufa, nilitarajia wote wangekuwa wamejiuzuru. Lakini maana yake nini? Ina maana kwamba yupo aliyetoa oda, na huyu aliyetoa oda ya kuua ndio mkubwa mwenyewe. Kwa hiyo hawezi kuwajibisha, hawezi kuwajibisha. Lakini nitarajia hawa wote katika hali ya kibinadamu wangeanza kujiuzuru. Ndio maana unasikia kuna wengine wanaenda kung'atwa na manyuki huko, kwa sababu wamekula damu za watu. Na mwingine wewe mmesema hapa sasa hivi anarudi nyumbani anakuta mke wake kapigwa marisasi. Kuna mama mwingine kule tulisikia mtoto wake daktari, wawili mapacha wamepigwa risasi wamekufa. Lakini haya yote watu wamekaa nayo mioyoni, yani wanaumia, wanaumia, wanaumia. Lakini nasikia kuna vita kali sana pia katika CCM, kwa sababu hawa wanayaona haya lakini wanashindwa kusema, chini kwa chini, chini kwa chini. Lakini sasa kwa nini nyewe mnaruhusu hata hawa vijana hivi kutumika? Wanakuja kushusha live zetu kila siku, kwa sababu haya tunayoyasema yanawaingieni nyinyi, yanawaingieni. Lakini pia nataka kuwakumbusha hapa, kaka Nuru aliongea. Jamani, naombeni wale mnaoshabikia Simba na Yanga, acheni. Nataka niwaambie pia muwe makini, hata kuna baadhi ya makanisa na baadhi ya misikiti ni project za serikali.
Angalieni kwa jicho la pili. Angalieni. Yaani ukishaenda ukishakuona kwamba mtu anaanza kutetea tetea mambo ya mauaji au nini, hawezi kusema. Tizameni labda hilo kanisa ni project ya usalama wa taifa au msikiti ni project ya usalama wa taifa. Hilo ni angalizo tunatoa. Vijana amkeni, lazima nchi yetu tuitetee. Hapa tulipo wanapeana tu bandari kavu, wanapeana tu, wanapeana, yani kila kitu wanapeana, kila kitu wanapeana. Leo hii huyo mbunge mmoja aliyepokea hizo sijui milioni 500 amepewa gari sijui la milioni 500. Kuna shule zingine huko hizi kila mwaka wanataka sijui, nimekuwa nimesoma kuna sehemu kuna gari 113 na kila gari lina kosti sijui zaidi ya dola lina kosti zaidi ya shilingi milioni 500. Hizi zingeenda kutumika huko. Tusaidie hawa vijana wetu wa shule ambao sehemu zingine za shule hazieleweki. Lakini yamekaa hapo, wanalindana, wanamlinda huyo mama. Watanzania wanazidi kudidimia. Na tusipoangalia sasa hivi hiyo nchi haina hela ndugu zanguni. Tusipoangalia na sisi tukaendelea kuwanyosheeni vidole, hii serikali itakuja kushindwa hata kulipa mishahara. Wataendelea kuchapisha hela na pengine hiyo inflation itakuwa kubwa kuliko hata Iran. Kwa sababu hawa watu wameshindwa kusimamia hata project ndogo tu za serikali, project ndogo tu za serikali wanachoshia, wanagawana. Lakini ukijitokeza wewe kusema, wanataka kuondoa. Lakini hali imekuwa mbaya zaidi kwa sababu wameanza na wananchi, lakini sasa hivi hata wewe ukiwa uko katika nafasi yote ile wanakufuata, na wanaotumika ni usalama wa taifa. Jamani, nyinyi mtakuja kujibu siku moja. Tuachieni nchi yetu tuiendeleze. Tuachieni nchi yetu tuiendeleze. Tunaiweza. Si kwamba eti CCM tu nyinyi mnaiweza hiyo nchi. Mmeshaiharibu vya kutosha. It's time. It's enough. Nyinyi lazima muondoke. Hii nchi tumekuwa kama vile yani ni watu milioni 70 tuko ndani ya ukoloni wa CCM. Ndio maana yake. Kwa sababu ni heri hata mkoloni mweupe ulikuwa unamjua rangi yake. Unajua kabisa huyu mkoloni. Lakini hawa tunakula nao, ukiongea kesho kesho kutwa haupo. Sasa huyo mkoloni mbaya sana yani. Na CCM ndivyo inavyotufanya sasa hivi. Kwa nini mtu kama unasema kitu cha heri, umeua idadi, tunataka kujua idadi ya watu waliokufa. Uhalali wako wewe kuwa rais si sahihi. Si sahihi. Urais wako ni wa makosa. Tunataka katiba mpya. Lakini bado umo tu. Nilikuwa naangalia klipu nyingine hapo, nilisema mara nyingine marehemu alipokuwa ameshinda urais akatoka Dodoma, alikwenda kwa gari. Kila kijiji alikuwa anapita na washukuru wananchi, anakula mahindi mpaka akafika Arusha kwenye sherehe za kuapisha wanajeshi. Wanajeshi ili nyinyi mna wanajeshi wanajua hili. Lakini huyu mama katoka na ndege Dodoma kaenda Arusha. Kama kweli alichaguliwa na hiyo asilimia 97, mbona kafanya hivyo? Sasa hivi mpaka na helikopta zinamlinda juu. Unachoogopa nini? Umeua watu wa watu. Ondoka mama. Mimi nitakwambia kitu kimoja. Mimi nimeokoka, namwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mama, tubu dhambi hizo, kwa sababu usipotubu jehanamu inakuita. Jehanamu inakuita mama. Tubu na waachie Watanzania nchi yao. Waachie Watanzania nchi yao. Hii nchi hapo ulipofika huiwezi. Kila project ya serikali hovyo. Kila project ya serikali hovyo. Kuna hotuba moja ulikuwa unasema eti kila mtu ale kwa urefu wa kamba yake. Maana yake nini? Rais, kweli unahalalisha rushwa. Ndio maana yake. Rais, unahalalisha rushwa. Kila mtu ale kwa nani yake, kwa urefu wa kamba yake. Kweli, wakati kila siku tunapinga rushwa ni adui ya haki, rushwa ni adui ya haki, rushwa ni adui ya haki. Lakini sasa hivi ambaye ni adui ya haki ni CCM. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Lakini ndugu zangu, naombeni tusiendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Mungu ni Mungu wa haki, Mungu ni Mungu anayesikia. Tusiache kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu hawa wanaweza wakaanza hata wao kwa wenyewe. Unaona? Maana yake ni mabingwa kwa kutiliana sumu. Wataendelea hivi hivi. Ni mabingwa hawa. Watamalizana.
Sisi tuendelee, lakini lile tunalotakiwa kufanya sisi kama sisi kutoka, lazima tutoke, lazima tutoke. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum.
Amina, amina kaka IQ, amina.